Katika pitapita zangu nikakutana na jamaa yangu moja, nikawa nimemuuliza kwa nini misemo ya zamani waliotunga wahenga wetu au wazee wetu imekuwa na maana kubwa sana na maana zake zimeendelea kuishi mpaka sasa. Ikitajwa misemo ile hata sasa kama inatokana au kulingana na jambo fulani ambalo litakuwa umetaja, inakuwa na maana kubwa sana. Naye jibu aliloniambia rafiki yangu huyu ni kwamba misemo hii walitunga sana kutokana na matukio yalipotokea. Yalipotokea katika jamii ndipo misemo hii waliweza kuitunga baada ya kuona matokeo ya kile ambacho kilikuwa kimetokea. Sasa embu nikisema msemo huu inawezekana kwa kurudisha zamani kabisa katika shule ya msingi. Msemo akiba haiozi. Inawezekana unakumbuka kabisa ulijifunza shule ya msingi na maana yake imeendelea kuishi hata sasa kwamba akiba haiozi. Hebu tujifunze tuone kama kweli akiba haiozi. Neno akiba limekuwa na mkanganyiko kidogo kwa watu tofauti tofauti. Lakini akiba ni sehemu ya mapato au mavuno. Inawezekana mapato kwa maana ya fedha au mavuno yanayotokana na mazao yanayotengwa kwa ajili ya makusudi maalum. Inawezekana unaweka kwa ajili ya kusudi maalum. Nikisema kusudi maalum, inawezekana ni kwa ajili ya mipango yako ya baadaye au ya muda mfupi au ya muda mrefu. Sasa kuna tofauti kidogo ya maneno mawili ambayo yamekuwa yakileta mkanganyiko kidogo: kuweka akiba na kuwekeza akiba. Kuwekeza akiba ni mchakato wa kuchukua mapato au vitu na mavuno au akiba na kuiwekeza katika shughuli za uzalishaji, yaani vitega uchumi, ili kuleta faida. Kwa hiyo akiba unapoiwekeza, unapoweka katika kitega uchumi, katika shughuli ambayo inaweza ikaleta uzalishaji, ikaongeza ile fedha. Kwa mfano, uliweka shilingi 10,000 kama akiba uliokuwa umehifadhi kwa ajili ya makusudi maalum, au ukachukua gunia moja la mchele ambalo ulikuwa umeliweka, ukaamua kupeleka katika duka lako ukaanza kuuza, au ukaanza kufungua duka au ukafungua mamalishe au babalishe mahali au kamgawa kako. Ule mchele utakapokuwa ukiupika, maana yake ni kwamba utaongeza kipato zaidi ya ile fedha halisi ya lile gunia. Huko ndiko kuwekeza akiba. Lakini unaposema kuweka akiba ni kitendo cha kuweka tu kile ulicho nacho kwa matumizi ya baadaye au kwa makusudio fulani ya baadaye. Sasa nani anapaswa kuweka akiba? Ni jambo ambalo katika jamii yetu watu wengi wameendelea kusubiria na kusubiria, lakini mwisho wa siku wanapoendelea, umri unazidi kwenda. Wakati fulani unapofika katika umri wa uzee, mathalan miaka 60 kwenda 70, 80 kuelekea mbele kule, unagundua haukuweka akiba. Na wahenga walisema akiba haiozi. Kuweka akiba, unaanza kukumbuka vile ulivyokuwa na nguvu, vile ambavyo ulikuwa unazalisha, vile ambavyo ulikuwa unapata vitu vingi, lakini ulitumia vyote kwa wakati ule ambao ulipata. Wakati ukiwa na nguvu ulipata vingi, ukala ukatumia kwa wingi pia. Nguvu zinapoisha, baadaye unapofika uzeeni inakuwa ni changamoto. Tatizo hili limeendelea kuwepo kwa watumishi wa sekta binafsi, sekta za umma, wamekuwa kila chote wanachokipata bila kuwaza kesho na kesho kutwa. Lakini kumbuka, nasema wahenga walisema akiba haiozi. Sasa nani anatakiwa kuweka akiba? Ni swala la kujiuliza. Jambo la msingi ni kwamba mtu yoyote mwenye malengo ya kutimiza ya baadaye anatakiwa kuweka akiba. Mtu yoyote ambaye kule mbele kwa miaka yake ya mbele anawaza kwamba liko jambo anataka kufanya, liko lengo ambalo anataka kulitimiza, lazima aweke akiba. Awe mwanamke au mwanaume, awe kijana awe mzee, anatakiwa kuweka akiba. Lakini pia taasisi, kampuni inatakiwa kuweka akiba. Bila akiba kampuni haiwezi ikapiga hatua kubwa. Na taasisi mbalimbali, kuna mashirika, kuna taasisi za dini kama vile misikiti, makanisa, wote wanatakiwa kuweka akiba. Lakini pia familia Familia ni kiini cha chini kabisa kinachojenga jamii. Jamii zikiungana zinatengeneza taifa. Kwa hiyo hata taifa lapashwa kuweka akiba, nchi inapashwa kuweka akiba ya vitu mbalimbali. Kwa mfano, unasikia nchi ina akiba ya fedha, nchi ina akiba ya mafuta, nchi ina akiba ya madini. Ni kwa nini? Kwa ajili ya maendeleo ya baadaye. Lazima kuangalia mbali unapokuwa unataka kuweka akiba. Na hii ndio maana halisi ya akiba. Wewe unayetakiwa, unayesikiliza na kutazama, lazima ufikirie habari ya kuweka akiba na kuwekeza akiba pia. Kuwekeza kunaongeza zaidi kile ambacho unacho. Kesho na kesho kutwa, kama uliweka moja itakuwa mbili au tatu. Lakini ukiweka moja, kama ilikuwa tu ni kuweka akiba, itakuwa ile ile moja, lakini utaipata inapofika kesho. Kumbuka umri wako unakwenda, umri wako kila siku unabadilika, kila dakika moja inayoongezeka, umri wako unazidi kuongezeka. Kuna wakati utakuwa hauna nguvu na utakosa kabisa cha kutumia, kama ni fedha, kama ni mali, utakuwa hauna kwa sababu haukuweka au kuwekeza akiba. Endelea kusikiliza sehemu ya pili na utaendelea kufahamu kwa undani, na lengo ni kwamba uweze kuweka akiba ili iweze kukunufaisha. Hauwezi kuwa tajiri pasipo kuweka au kuwekeza akiba. Asante, endelea kusikiliza, endelea kutazama Bijoy TV, lakini usisahau kusubscribe. Utafuata sehemu ya pili na utazidi kujifunza zaidi. Asante.